Yaani kwa leo nimeshangaa sana. Unajua siku nyingi nimekuwa nikikataa na nimekuwa nikipinga kwamba Muhammad hajatabiriwa kwa Biblia. Yaani kwa muda mrefu sana nimekuwa nikipinga jambo hilo. Lakini ni vizuri kwa sababu leo hii nimeona na nimetambua na nimekubali kwamba Muhammad ametabiriwa ndani ya Biblia. Na ndio sababu nimeona leo ni share na nyinyi, maana kwa muda mrefu tumekuwa tukikataa, tumekuwa tukipinga kama Wakristo kwamba Muhammad hajatabiriwa ndani ya Biblia. Lakini kwa mshangao mkubwa ni kwamba maandiko yapo ambayo yamemtabiri Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Kabla hatujaendelea, kama huja subscribe katika channel yetu End Time Loudcry TV, unaweza ukasubscribe, ukafollow kwa TikTok na pia kwenye Facebook ukaona. Sasa ni wapi Muhammad ametabiriwa ndani ya Biblia? Na nataka unisikilize sana Mkristo mwenzangu na hata Muislamu ambao unafuatilia, maana najua wengi mnafuatilia. Muhammad tukisema hajatabiriwa ndani ya Biblia, tutakuwa tunasema Biblia ni ya uongo. Unishike vizuri. Tukisema Muhammad hajatabiriwa ndani ya Biblia, tutakuwa tunasema Biblia ni ya uongo. Na ukumbuke Wakristo tunasema hakuna jambo ambalo Mungu amelificha. Kila kitu amekiweka wazi katika vitabu. Katika Biblia kila kitu amekifunua wazi. Kwa hiyo hata la hili Muhammad kutabiriwa ndani ya Biblia ipo. Ni vile labda sisi tulikuwa tunapinda kidogo, tunaangalia kando, tunajaribu kukataa, lakini ukweli wa mambo ndio huo. Sasa sikiza vile Muhammad ametabiriwa ndani ya Biblia. Na ile andiko hata wewe nafikiri litakushangaza sana, maana lipo na huwezi ukapinga. Mathayo 24 aya yake ni ya 11. Muhammad huyo ametabiriwa. Mathayo 24 aya yake ni ya 11 inasema hivi: na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Maandiko yanasema manabii wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Tena wanasema ni manabii wengi wa uongo. Na ukiangalia Muhammad amekuja kama nabii. Kwa hiyo tukisema hajatabiriwa, tutakuwa kidogo pale tunakosoa Biblia. Muhammad ametabiriwa kama nani? Kama nabii wa uongo. Hiyo ndio nimepata ndani ya Biblia. Kama vile utapata manabii wengi hata hapa Kenya kuna manabii wamejitokeza wengi wa uongo, na kweli wengi wametabiriwa. Ukisoma hata katika Yeremia 14:14, Mungu anasema hao manabii wanatabiri kwa jina langu. Ikiwa Mungu mwenyewe anawaita manabii, sasa ni nani mimi nikuje niseme kwamba si manabii? Ninakubali ni manabii, ila hawajatumwa na Mwenyezi Mungu. Kama vile Muhammad ni nabii na ametabiriwa ndani ya Biblia, lakini hajatumwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyewe kajituma tu, kaanza biashara yake. Kwa hiyo Muhammad ni kweli ametabiriwa ndani ya Biblia, lakini kama nabii wa uongo. Na anapokuja nabii wa uongo, anakuja kudanganya wengi. Nasema aje? Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Siangalie vile watu wamemkataa Mungu. Wote ambao wanamfuata Muhammad wamemkataa Mungu. Upendo wao kwa Mungu umepungua. Ndio sababu unaona saa hii Muislamu ako radhi ya kupige viboko, ako radhi ya kupige mangumi, eti kwa sababu umekataa Muhammad, kwa sababu umesema Muhammad ni nabii wa uongo. Ako radhi afanye jambo lolote, anamtetea Muhammad kuliko vile unavyomtetea Mwenyezi Mungu. Kweli Biblia ni kitabu cha kweli. Yaani katabiriwa kabisa kabisa kabisa, katabiriwa Muhammad katika Mathayo na maandiko mengine mengi, ila ni nabii wa uongo. Muislamu hilo ndio ushike. Sikuwa naangalia, nimeona hili andiko kweli limemtabiri Muhammad kabisa, lakini nabii wa uongo. Kwa hiyo Waislamu muepukane na huyu nabii wa uongo, maana nyinyi mmeshikilia Muhammad, kuna wengine wameshikilia manabii wengine wa uongo. Achaneni na hao manabii, muangalie manabii wa kweli wa Mungu na muweze kufuatilia ujumbe ambao Mungu anapatia watumishi wake. Mbarikiwe sana unapozidi kufanya uamuzi wa kumfuata Yesu Kristo. Asante.